Mtazamaji wa SUMAJKT Online TV, leo mkuu wa chuo cha ulinzi wa amani nchini Tanzania, BRIGEDIA JENERALI George Itang'are, ametembelea katika banda la JKT kwenye maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba na amefurahishwa na maendeleo aliyoyaona katika banda la JKT na kutoa maoni kuwa jeshi litafaidika zaidi kama litaweza kuzitumia huduma hizo.
Nachoweza kusema tu ni kwamba kwanza nimefurahishwa sana na maendeleo makubwa niliyoyaona tangu nilipotembelea mara ya mwisho banda la JKT. Naona kuna mambo mengi yanafanyika JKT. JKT, SUMAJKT imepanuka, inatoa huduma nyingi sana ambazo mimi kwa maoni yangu ni faida kubwa sana kwa jamii, na ukienda kwa jamii yetu ya jeshi tunaweza tukafaidika zaidi na SUMAJKT kama tutaweza kuzitumia huduma hizi ndani ya jeshi, kwa sababu tunatoka katika mazingira ambayo ni salama na tuna uhakika kwamba hakutakuwa na matatizo huko katika utunzaji wa hizo huduma. Ni mengi wanaweza kujionea na kufaidika na huduma zinazotolewa hapo.
Kwa upande wake, meneja wa banda la JKT Meja Peter Sebiga amesema kuwa mkuu huyo wa chuo cha ulinzi wa amani Tanzania ameomba baadhi ya kampuni za SUMAJKT kutembelea ofisini kwake.
Katika maonyesho haya ya 47 ya biashara ya kimataifa katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa, mimi ni meneja wa banda. Kama kauli mbiu inavyosema, Tanzania ni sehemu sahihi ya biashara na uwekezaji. Katika maonyesho haya tumeweza kutembelewa na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa kijeshi, na leo hii tumepata fursa ya kutembelewa na mkuu wa chuo cha Peacekeeping, Brigadier General Itang'are, ambaye anatoka Tanzania Peacekeeping Center TPC. Ametembelea banda letu la JKT na amejionea bidhaa na huduma ambazo zinatolewa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia makampuni yake tanzu ya SUMAJKT. Na kiukweli amefurahia sana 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 na bidhaa ambazo zinazalishwa na huduma ambazo zinatolewa na Jeshi la Kujenga Taifa. Katika upande wa furniture ametusisitiza na ametusihi kwamba tuendelee kujitangaza, ikiwezekana Jeshi la Wananchi wa Tanzania liweze kutumia bidhaa za furniture thamani katika maofisi yetu ya kijeshi. Lakini si hivyo tu, amevutiwa pia na huduma zinazotolewa na kampuni yetu ya bima, na ameomba tumtembelee ofisini kwake na atatukutanisha pia na wanakikosi ili tuweze kutangaza huduma inayotolewa na kampuni ya bima katika swala zima la bima ya moto, bima ya maisha, bima ya magari na bima zinginezo ambazo zinatolewa na kampuni yetu ya bima. Lakini si hapo tu, amevutiwa pia na kampuni yetu ya usafi, Cleaning and Fumigation, pamoja na kampuni ya ulinzi. Na kwa kweli ameomba tuitembelee ofisi yake na katika kampuni yetu na kiwanda chetu cha ushonaji na kiwanda pia cha viatu, ameomba pia tuende kumpatia huduma hiyo ya viatu na buti. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wananchi wote. Maonesho yetu bado yanaendelea mpaka tarehe 13. Wananchi watembelee banda la Jeshi la Kujenga Taifa waweze kujionea bidhaa na huduma zinazozalishwa na SUMAJKT pamoja na makampuni yake tanzu.
Naye ofisa wa utawala katika banda la JKT Captain Edward Geza ana haya ya kusema.
Siku ya leo tumefikia siku ya 9 kwenye maonyesho yao ya kibiashara 47 yajulikanayo kama Sabasaba, na katika banda letu la JKT bado tunaendelea kupokea wageni mbalimbali wa kutoka serikalini na kawaida, na hadi sasa bado tunaendelea kuwakaribisha Watanzania wengine ambao bado hawajafika kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa watembelee banda letu kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa. Siku zimebakia ni chache kabla ya kumaliza maonyesho haya. Kwa hiyo tunakaribisha sana kwenye banda la JKT waje jionee bidhaa tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwenye banda letu, kwani bado tuna bidhaa nyingi ambazo ni za kutosha kabisa na zenye ubora kabisa. Kama unavyoona hapa nyuma yangu bado tuna section ya kuku, bado kuku wanapatikana. Kama mwananchi hajapata kuku aina ya Sasso, Kroila na Kuchi, bado anaendelea kupatikana kwenye banda la Jeshi la Kujenga Taifa. Karibuni sana Watanzania wote.
Nikiripoti kutoka katika maonesho haya ya 47 ya kimataifa ya biashara Sabasaba, Sajin Hemedi Athmani, SUMAJKT TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, Twitter na Instagram.